Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amewaamuru maafisa wa polisi kufunga baa na vilabu vinavyohudumu kwenye makazi ya watu na maeneo yaliyoko karibu na shule. Waziri Kindiki anasema maeneo haya yalipata leseni za kuendesha biashara hiyo kwa njia isiyo halali. Kindiki aidha amesema kuwa usafirishaji, utengenezaji, uuzaji, utumizi wa shisha umepigwa marufuku nchini. Mevin Getembe na taarifa zaidi.
Illicit brews, drugs and substance abuse, majorly among teenagers, the youth, and even the elderly, are not only a grave social concern, but is now an existential threat to the well-being and sustainable future of our country.
Kufuatia ongezeko la vifo kutokana na ubugiaji wa pombe haramu, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki amewaamuru maafisa wa polisi kufunga baa na vilabu vinavyohudumu kwenye makazi ya watu na maeneo yaliyoko karibu na shule. Kindiki akidai walipata leseni zao kwa njia isiyo halali.
Any licenses currently issued to bars and other outlets, premises by county governments that are contrary to the provisions of the Alcoholic Drinks and Control Act, especially as relates to licensing premises within residential areas and around basic educational institutions, are declared null and void.
Akizungumza katika makao ya naibu wa rais hapa jijini Nairobi, Waziri Kindiki ametangaza mikakati mipya itakayotumika kudhibiti jinamizi la pombe hiyo haramu. Kwa sasa, leseni zote ambazo zimepeanwa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA na mamlaka ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS zimefutiliwa mbali. Leseni zote halali zitachunguzwa tena ndani ya siku 21, huku wauzaji wakitakiwa kuendeleza biashara hiyo baada ya kuthibitishwa. Hamna baa ama klabu yoyote itakayoruhusiwa kuhudumu kinyume na sheria za saa za kuhudumu, na atakayevunja sheria hii atapigwa faini au kufungwa gerezani kulingana na sheria. Wamiliki wa maduka ya kuuza dawa kuwasilisha leseni zao kwa bodi ya kukadiria ubora wa dawa nchini ndani ya siku 30, huku ukiukaji wa agizo hili kusababisha kufungwa kwa maduka hayo. Orodha ya maduka yaliyothibitishwa kuwasilishwa kwa maafisa wa usalama wa makaunti. Gari zote za kusafirisha bidhaa za vileo na tumbaku kubadilishwa muonekano wa rangi. Usafirishaji, utengenezaji, uuzaji, utumiaji wa shisha pigwa marufuku nchini, na atakayepatikana kujihusisha na shisha atakabiliwa na sheria. Gari hizo zitaruhusiwa kusafirisha bidhaa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Ni pigo kwa kampuni zinazotengeneza vileo, wauzaji na hata wabugiaji wa pombe haramu, kwani Wizara ya Usalama imetangaza kutomsaza yeyote atakayepatikana akijihusisha na biashara hiyo kwa njia zinazokiuka sheria.
And therefore, this war that we announce commencing today is a war about the future of Kenya.
Naam, ni pigo kwa walevi, wauzaji na wale wanaodhibiti unywaji wa pombe haramu na utumiaji wa dawa za kulevya baada ya Wizara ya Usalama hii leo na serikali kuweka mikakati thabiti, mikakati hii ikilenga kumaliza unywaji wa pombe haramu nchini. Mevin Getembe nikiripotia runinga ya Look Up kutoka makazi ya naibu wa rais.
Asante sana mtangazaji mwenza Mevin.